Hello guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Yeah, as you can see tuko na pasta hapa. Huyu ni yule cameraman wa Clinton. Alikuwa huko Kasel, ilibidi akasaidiwa, akaokolewa. Juu huko ndani mapepo zimejaa na tungeendelea kumwacha hapo. So as you can see ndio huyo hapa, na venye niliwaambia guys, bibi yake na mtoto wake nilimchukua. Sasa si tumemweka huko kwa church.
Mm.
Bibi yake na mtoto wako kwa church. Yeye naye pia ndio huyu tumemtoa. Tunataka kwanza kabla hajapelekwa church, kwanza aombewe, ndio isikuwe ati kama ako na mapepo tumpeleke church kama ako na mapepo. Kama kuna mapepo ati zimemuingia, tutamtoa hapa hapa, pastor atamwombea, alafu ndio sasa tutamchukua tumpeleke church. So cameraman, mambo, hebu tuelezee. Unajua mimi sasa tangu ile siku nilipata mapepo zilikuwa huko ndani, hata mimi mwenyewe nilishangaa. Alafu kuna huyu mtu mwenye aliapia, si mliniambia mjui venye aliingia hapo. Na huyo mtu alikuwa bwana wangu, bwana yangu wa kitambo mwenye tuliachana na yeye. So ni kama Maxwell pia anatumia element yake.
Kweli.
So wewe ni nini, hebu tuelezee, hebu elezea mafans venye ulikuwa unajitumia.
Yenyewe asanteni, nimetoka huko ndani. Huko ndani nilikuwa naumia. Huko ndani nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Mm.
Ghafla naona hadi damu unajiandika majina na damu kwa ukuta. Hadi nilikuwa naumia tu yenyewe pale ndani. Na yenyewe mi sahii tu mi nataka tu yenyewe mniombee. Juu hadi sahii hawako na watoi wangu na bibi yangu yenyewe. Nilikuwa nataka hadi mimi yenyewe sitaki kurudi huko. Nilikuwa nataka hadi mimi mnaweza niombea hadi kaa tuende hivyo church.
So unamaanisha unaogopa huko kwako pia, unaogopa mapepo atakufuata huko kwako.
Naweza sikia poa. Naona hii juu bado walikuwa wamenitishia nikiwa huko wataua mtoi wangu na bibi yangu.
Unajua mimi the moment waliniambia wataua bibi yako na mtoto wako, so sisi tulifanya action haraka haraka. Mimi na pastor tukaenda kwako, tukapata bibi yako na mtoto, tukawachukua tukawapeleka church. Ndio si kitu ya kungoja. Unajua wanaweza kukutishia hivyo alafu pata amewachukua. Sasa unajua hata sisi watakuwa wanatushinda nguvu na hiyo.
Kweli,
Wakishachukua mtoto wako na bibi yako, unaona hata sisi tutaanza tena kuanza kutafutana na wao.
kweli,
So thank God bibi yako na mtoto wako wako safe. Sasa sisi tunaangalia maslahi yako hapa, tuone venye tutamchukua mimi na pasta tupeleke church, ikae huko. Niko sure ukienda kwa church hao mapepo hawezi kufuata.
kweli.
Hata una believe Mungu wako.
Naamini Mungu wako.
So mimi kwa tunakuambia, si nimesikia hata ule polisi huyo wa pili alikuwa nini, ni pepo,
Alikuwa kwanza nikaa nafanyia Maxwell kazi.
ni agent wake.
Naona nikaa agent wake.
Basi mapepo kama inaweza fanya polisi pia akuwe agent wake, tunamaanisha hakuna justice ita happen. Juu sasa kama ukienda police station unapata ni Maxwell watu wanamfanyia kazi. So tukisema hata wewe mapepo imekukosa unaenda huko unapata Maxwell amesema utolewe, na anaambia hao agent wake wanakutoa.
Kweli, kweli.
Sasa sisi hata wale wengine si wametolewa na huyo maskari.
Walitolewa tu hiyo siku.
Unaona wewe ukabakishwa ndani. Ufich tena bado wako na lawama na wewe juu uliwasaliti.
Kweli.
So pastor, wewe unaonaje maneno ya huyu kijana?
Huyu kijana mapepo imemsumbua sana, na leo hii amekubali kusarenda kila kitu kwa mkononi mwa Mungu. So Biblia imeandika ya kwamba mtu yeyote ambaye atakiri na atasarenda kila kitu kwa mkononi mwa Mungu atabaki huru na atakuwa free. Hivyo ndivyo amesema. Najua ya kwamba Mungu atamtembelea mahali ya yeah. Amen.
Amen. So guys, umesikia venye pastor amesema pia. Huyu kijana haki, unajua sasa ameshaingia kwa shida kabisa. Sasa hii kwake pia atakuwa na amani. Ndio akirudi hata kwake au mapepo atamtafuta. Juu alisema yeye ndo amewasaliti na lazima watamtafuta wamuue. So guys, mahali mko, huyu kijana ako hapa anahitaji support yenu pia. Juu sasa hii ni kijana mdogo na ako na bibi na mtoto mdogo sana. So mahali mko guys, mimi tu ndawapea namba yake, mtaweza kumsaidia akiwa kwa church.
Hapo usiangalie huko. So guys, nataka tuombee ndugu yetu pia, kama kuna mapepo, mapepo zitoke, na kama hana mapepo, nataka tu aombewe akuwe delivered, alafu basi ndio tuweze kumpeleka church. Si ndio pastor? So tunaweza muombea basi.
Ningependa tu kukuambia tu Mungu anakupenda na kuna sababu Mungu anakujali sana. Pole, umejua ya kwamba mimi huwa usiku huwa silali, sababu hiyo ndo wakati yenye shetani anapata mamlaka na kuhangaisha watu. So huwa unajipata that ninakaa kwenye baridi, nikikesha then nikiombea watu. So that's why yani niko na yani baridi yani iliniingilia sana, lakini ninajua ya kwamba Mungu atanitendea.
Okay. Sawa. Oh, pole. Oh, pole. Pole, pole pastor.
Ya najua Mungu atanitendea.
Amen.
So amini tu Mungu ako pamoja nawe na uamini ya kwamba chochote unahitaji kwa mbele za Mungu, Mungu atakukumbuka.
Amen.
The Bible says that how can we please God if we don't have faith? So you need to have that faith. And faith with action. Faith with action. Lazima ukuwe na matendo. You have to believe, then you take that action. Unanipata? So ili Mungu akaingie ndani yako, ujiachilie, ufungulie roho yako, sababu Mungu hawezi kaa mahali penye mtu hajatubu. Mungu hawezi ingia kwa roho yenye bado kuna mambo machafu machafu, hapo hakunanga Mungu. Mahali yenye unaona shetani bado ametawala kwa roho yako, sababu anapenda vitu vichafu vichafu, na shetani akikaa kwa roho yenye iko chafu chafu, utaona ya kwamba mambo zako haziendi sawa. Utakuwa yani unaona yani maisha yako tu ni kurudirudi nyuma, ni kama uko na spirit ya rejection ndani yako, lakini Mungu atakukumbuka kuanzia leo. Ya hivyo ningekuomba tu uweke tu imani na you just believe and you take it with action. Mungu atakukumbuka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Roho kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Inua tu mikono yako miwili tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, wewe ninapokuita Bwana unatenda mambo ya ajabu, sababu jina lako limeshinda majina yote chini ya jua. Jina lako lina nguvu sana, jina lako ni la utakatifu Bwana. Kwa hayo Bwana mtakatifu Bwana, kwa dakika hii, kwa siku hii ya leo Bwana, ninapomkabidhi Jehova huyu kijana mbele zako, ukamsaidie Jehova Bwana, ukashuke Jehova Bwana, Amekubali kuacha maovu Bwana, amekubali kuacha maovu Bwana. Mashetani iliyomkamata kwa ndani yake ikaingia kwa roho yake Jehova Jire, mahali shetani amekaa mahali chafu kwa roho yake Jehova Bwana, hizo vitu zikaanza kumwandama na kumpiga vita Bwana na kurudi nyuma Bwana katika maisha yake. Kuanzia sasa hivi ninapokuita Bwana mfalme wa amani, Yesu, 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 na kuomba Bwana mfalme wa amani ukamsaidie Jehova Bwana, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakataa kila kazi ya shetani, nakataa kila madhabahu mbaya iliyopandwa na shetani ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nyinyi mapepo waongo, in the mighty name of Jesus, tokeni kwa mwili wake, tokeni ndani yake, tokeni kwa roho yake.
Amen. Amen.
Hamna uwezo na nafasi kwa hii mwili katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi mapepo wa kurandaranda na kumangamanga na kutangatanga, na kataa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, be free in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Be free in the mighty name of Jesus.
Amen.
Be free in the mighty name of Jesus.
Amen.
Be free in the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka. Sema Baba, nakataa kazi ya shetani.
Nakataa kazi ya shetani.
Nakataa kazi ya shetani.
Nakataa kazi ya shetani.
Nakataa kazi ya maovu.
Nakataa kazi ya maovu.
Baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha
Andika jina langu
andika jina langu kwenye kitabu cha
kwenye kitabu cha uzima. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti.
ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Ewe Baba, nimekupokea kama Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe Baba, Mwokozi wa maisha.
Ewe Baba, nimekupokea kama Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe Baba, nimepokea. Ewe Baba, nimepokea Mwokozi wa
Kama Mwokozi wa maisha yangu. Nitakutumikia.
nitakutumikia
Asante kwa kuniponya.
kwa kuniponya.
Niko huru. I'm free.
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 Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, asante Bwana kwa kuponya huyu kijana. Bwana asante, umeandika ya kwamba chochote kitu watumishi wako watakubaliana hapa chini ya jua Bwana, hata hivyo ndivyo juu mbinguni itapokolewa Bwana Jehova Jire, atasamehewa Bwana. Ninaamini ya kwamba Jehova Jire umemsamehea, umemkubali katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. You are free indeed in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
So guys, cameraman wetu hapa hivi ameweza kuombewa, ameweza kurudi sawa.
Amen. Amen.
Tunashukuru pastor kwa kumwombea.
Amen.
Sasa guys, tutampeleka tu kwa church, aweze kukaa kwa church. Ndio hizi
How do you feel now?
Feel great.
You feel great. Oh my,
unasikia ni mwepesi, si ndio?
oh my God. Ulikuwa unasikiaje?
Kuna venye nilikuwa nasikia by the way, nimechoka sana.
Unasikia mwili ni mzito.
Nikaa nimebeba mtu
Ulikuwa unasikiaje?
na niko tu free.
Unasikia ni kama amebeba kitu mzito.
You are free now in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
So guys, cameraman ameweza kuombewa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wote, na tunamshukuru bado kusaidia kijana wetu. Juu kama si Mungu angeweza kusaidika. Kila kitu ni Mungu anakuanga amepanga. So guys, mali bibi yake na mtoto wake yako ndio pia sisi tutaenda kumweka ili akue asikue kwa shida. Unaona, juu hizi mapepo hata yeye unajua atazoeana na hizi mapepo. Juu hizi sasa hizi mapepo once ikianza kukufuata haiwezi kukuacha mpaka ipate ile kitu inataka. Juu sasa wamesema yeye Ni msaliti, wacha tu wakae kwa church. Unajua kwa church ndio iko safe, si ndio pastor? Si kwa church akikaa si ni safe? So yeye ataendelea tu kukaa kwa